Hello guys, karibu tena kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tunaenda kuangalia video nyingine ambayo inahusu jinsi ya kutambua bidhaa fake. Bidhaa tunaenda kuongelea leo ni Advanced Nail 92 All in One Cream COSRX. Makinika nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kitu cha kwanza tunachoenda kuangalia, hii bidhaa nilio point hapa ni fake na hii hapa niloishika ni original. Kwa hiyo kitu cha kwanza unaweza usijue kwa kuangalia, lakini hii ni fake na hii hapa ni original kama unavyoona kwenye video. Na kitu cha kwanza cha kuangalia ni hiyo mistari niliyoishika hapo juu. Kama ni fake, mistari yake ni kidogo ni minene, imeachia nafasi kutofautiana na original. Original yake kama midogo dogo sana. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza cha kutambua. Yaani kama ukiipata hii bidhaa angalia mistari kama hapo unavyokuonyesha hapo. Na kitu cha pili, angalia hii nembo yake. Nembo ya fake ni imepauka, nembo original kama hii inavyokuonyesha imekolea. Fake ni hii hapa imepauka, yani ipo kama cream, rangi yake sio njano. Na original nembo yake ina unjano kabisa. Kwa hiyo hicho ni kitu cha pili cha kuzingatia wakati wa kununua hii bidhaa. Na kitu cha tatu cha kuzingatia wakati wa kununua hii bidhaa ni kuna hiki kifuniko cha juu cheusi. Kwenye hii fake ina haina mistari kama hii original. Hii original ni kama ina vimistari katikati hapa kama unavyoona. Kwa hiyo hicho ni kitu nacho cha muhimu sana kuangalia hiyo mistari. Na kitu kingine cha kuangalia ni maneno. Kwenye bidhaa fake maneno yake yana mwandiko uliokolea kama unavyouona hapo, mwandiko wake umekolea, yani nyeusi imekolea kama hapo unavyoiona. Na kwenye original maandishi hayajakolea, yani maandishi yake yamepauka, yapo yamepauka. Kwa hiyo nadhani hapo utaweza kuona utofauti. Maandishi ya kwenye original yamepauka, ya kwenye fake yamekolea. Kitu kingine cha kuangalia, ukigeuza kopo nyuma, hiyo expiring date ya kwenye fake imekolea nayo, hii ya kwenye original haijakolea. Kwa hiyo yani hichi ni kitu cha muhimu sana kuangalia. Kitu kingine cha kuangalia ni hiyo round ya kikopo. Kwenye bidhaa fake haina round hiyo, yani round haiko defined, haionyeshi, ila original round yake inaonekana kabisa, yani kuna weupe katikati afu huku kama rangi ya maji kama unavyoiona. Na kitu kingine tunaenda kufungua kopo yetu. Hii ni fake. Fake nayo ina kama asili ya jeli au mlenda mlenda fulani hivi. Kwa hiyo unaweza ukasema, mtu anaweza kudanganya akakwambia ni original kwa sababu ya huo mlenda. Hata fake inayo mlenda mlenda. Na mlenda wake sema uko sana, yani mpaka kuisha ukatiki kwa haraka, yani kama hivyo unavyoona. Ukiugusa hivi unachukua muda kidogo kwenye kurudi. Na hii ni original. Original haina mlenda sana, yani ukifanya tu hivi mlenda wake unakatika kwa haraka kama unavyoiona hapo. Na ukiangalia kwa macho hapa unaweza usigundue fake na original, lakini ikija swala la kuangalia hiyo cream, hata kama ni hiyo hiyo na test hapo ni original hiyo. Ukiangalia kwa macho saa nyingine ni ngumu kujua, ndio maana nika indicate zile naniliu za nje, zile alama za nje ndo za muhimu. Hata hii ukiangalia kwa macho ni ngumu sana kujua original na fake kwa ndani, ila harufu ya fake ina harufu kama ya gundi na harufu ya original haina harufu. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kuzingatia pia wakati wa kununua hii bidhaa. Fake waga ina harufu ya gundi kabisa, yaani naisikia ina harufu fulani hivi, na original haina. Na kitu kingine, fake ukijipaka unajiona, unajihisi kama una mafuta mafuta usoni kama umetumia hiyo fake, lakini original ukijipaka wala haionyeshi mafuta mafuta. Kwa hiyo uzingatie sana wakati wa kununua hii bidhaa. Wengi wanauziwa fake na ni gharama pia. Na kitu kingine cha kuzingatia, bidhaa fake kopo lake ni kama jeupe, yani ukiangalia hapo fake kopo lake ni jeupe na original kopo lake ni kama rangi ya maji kama ninavyoona, hata hivyo ninavyogeuza, yani original ipo nyeupe sana, fake ipo nyeupe kabisa, yani fake ipo nyeupe.
Nyeupe kabisa kama hapo unavyozoom. Na original haina weupe, yani ipo kama ina umaji fulani hivi. Nadhani utakuwa umeelimika sana kutokana na video hii, na kama utakuwa na maoni, mawazo, unaweza comment hapo chini au ushauri. Pia usisahau kusubscribe na kulike na kucomment na kushare video hii. Tukutane tena siku nyingine. Asanteni na kuweni na siku njema.